Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Karibu kwenye himizo letu hii leo tupate kuenenda kwa pamoja. Naam, fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili, mstari wake ukiwa sura yake ikiwa ni ya pili, 2 Kings chapter 2 verse 9 and verse 10, mstari wa 9 na mstari wake wa 10. 2 Kings chapter 2 verse 9 and verse 10. Maandiko yasema vipi? Kwamba walipofika ng'ambo, Eliya akamwambia Elisha, niambie unalotaka nikufanyie kabla sijaondolewa kwako. Elisha akamwambia, naomba sehemu maradufu ya roho yako. Mstari wa 10, Eliya akajibu, ombi lako ni gumu. Hata hivyo utakaponiona utakipokea kipawa changu hicho ikiwa utaniona wakati nitakapoondolewa kwako, lakini usiponiona basi hutapewa. Naam, nikawa na tafakari tu. Eliya mwenyewe amemuuliza pale, akamwambia, Elisha, nini unataka kwangu kabla niondolewe? Na baada ya kuuliza hivyo, kila ambacho aliambiwa akagundua hai, huyu jamaa ameitisha kuitisha. Ushaifika mahali mtu anakuitisha. Wacha nitumie mfano mzuri ambao utaielewa vizuri. Wewe ni mzazi, tuseme una mtoto, alafu unaambia mtoto dadi au mami, nini unataka nikununulie surprise gani, zawadi gani nikubaia Christmas? Alafu kitu mtoto anakuuliza, unajiuliza nilikuwa najiingiza wapi? Ama umeenda pahali unatembea, umetembelea wale wanakuita uncle ama wanakuita auntie. Kwa hivyo umeenda pale umeambia mtoto mmoja fanya hivi, ukipita mtihani ukuwe number 1 ama upate A ama upate whatever, kile unasema nitakununulia chochote ambacho unataka. Sema oh, auntie anasema hivyo basi unamuuliza ungependa basi ukikuwa number 1 nikununulie nini? Mtoto anakuambia kitu ambacho ukiangalia hela zako, my friend, hizo ni savings za mwaka mzima ndio utaanza kununua hicho kitu. Na mtoto anasema innocently. Kwa hivyo ninapomwangalia Eliya, alimwambia Elisha vizuri tu kiroho safi, mimi niko karibu kutoweshwa, maana alijua muda wake. Akamwambia basi ungependa nikuachie nini kabla niende? Jamaa akamwambia hapana, niachie maradufu, double maradufu, roho yako maradufu. Wa. Alimwambia hivi katika mstari wake wa 10 akasema hivi. Acha tusome pale pamoja. Eliya akajibu, ombi lako ni gumu, gumu. Na wakati mwingi pia tuenda mbele zake Mungu tuitisha vitu. Ni vizuri, enda itisha vitu vinaonekana vigumu. Unajua ukifika mahali hata huna ndege lakini unaitisha Mungu akupatie, huna baiskeli na unamwitisha Mungu akupatie ndege. You see, zinakaa vitu gumu. Maana ili Mungu akupatie hiyo ndege, kwa sababu ni Mungu wa mpangilio, inabidi akupe mahali pa kuweka pa kupaka kwanza. Inabidi tu kama basi ni Mungu mwenyewe. Imagine Mungu amekuuliza, Mandala, wahitaji nini? Nikupatie nini siku hii ya leo? Msimu huu nikupatie nini? Umenifanyia hivi kazi, nikupatie nini? Alafu nimwambie Mungu, asema itisha chochote unachotaka. Mimi ni Mungu wa miungu, mimi ni Mungu wa ulimwengu mzima. Nimwambie Mungu mimi nataka tu saizi kwa sasa ili nichape huduma niende huku na kule vizuri, nisi waste muda, nahitaji ndege. Kweli Mungu anaangalia anasema ndege nikimpatia atapaka wapi? Hana pahali pa kupaka ndege. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna vitu yafaa nibariki navyo kabla, kwa haraka tu, kabla basi anipatie hiyo ndege. Kwa hivyo kinaonekana kigumu. Na ndiposa mpendwa msikilizaji, wakati mwingine tunaanza kureason na akili zetu. Kuna vitu ambavyo tunahitaji Mungu atende, lakini tunaanza kufikiria. Lakini ningependa asubuhi kuambia kwamba ndio ni kinaonekana kigumu, lakini it is possible. It is hard but not impossible. There is nothing too impossible to our God. There is nothing that is too hard for our God. Mungu ana uwezo wote. Kwa hivyo sijui ni kipi ambacho hahitaji Mungu akutendee. You know, inashangaza sana kuona tukiamini Mungu hata pasipo kumeza dawa kwamba Mungu anaweza kaniponya nikiwa na headache. Mungu anaweza kaniponya eti nikiwa na homa. Lakini nashindwa kuamini Mungu anaweza kaniponya saratani. Nashindwa kuamini Mungu anaweza kaniponya ugonjwa wa moyo. Nashindwa yani, you know, it is so, ni jambo la kushangaza sana. Wakati ambapo tunamwamini Mungu kwa vitu fulani, lakini vitu vingine tunaona hii hapana, hii ni ngumu, imeshinda madaktari. No, it is not about madaktari. Asubuhi leo nahisi kuambia kwamba ndio inaonekana kuwa ni vigumu. Kila ambacho umetamani kwa Mungu inaonekana kuwa ni vigumu, lakini it's not impossible. Kinawezekana. Sio ile kuwezekana kwa siasa.
Nataka unielewe vizuri, lakini upate kujua kwamba chaonekana kuwa kigumu lakini chawezekana. Usikate tamaa. Ndio watu wamekatisha tamaa, huwezi fungua biashara. Watu wamesema umekaa kwa ndoa miaka 15 na huna mtoto, kwa hivyo haiwezekani. Umefika, you are above 40 now, wanakwambia wacha, just give up, kubali, adapt, alafu kae. Yaonekana ngumu kwa macho ya wanadamu, lakini kwa Mungu si kwamba hakiwezekani. Mungu anaweza. Maandiko yanasema kwamba nayaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Wacha kutie nguvu asubuhi ya leo, ukapata kufaulu, ukapata kuweza katika yote. Mpendwa msikilizaji, sijui ni lipi ambalo unatamani kutoka kwake Bwana, wacha akapate kutendea. Na aweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Chaonekana kuwa kigumu, lakini kwa Mungu si kwamba hakiwezekani, anaweza. Hard but not impossible. Mungu akutende wema, mpendwa msikilizaji, akushindanie kwa yote, usikate tamaa. Ndiyo chaonekana kuwa kigumu kwako, labda ni mambo ya fedha, madeni, umefika mahali wewe ni mjane, umebaki bila breadwinner, lakini usikate tamaa. Mungu anaweza kushindania. Mungu ana uwezo wote. Labda imefika mahali ni magonjwa, labda imefika mahali ni hali ambayo daktari amekwambia haiwezekani. Kwa Mungu inawezekana, kwa jina la Yesu Kristo, amen. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo nakwambia hakika chaweza onekana kigumu kwetu, lakini kwa Mungu sio kigumu. Hard but not impossible. Endelea kuomba na kitaweza kutendeka kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na Mungu akutende wema zaidi. Hapa chini kama niwe nazungumzia, sema tu amen na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, weka comment yako pale, click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Na katika yote yaweza onekana kwamba haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Zidi kuomba. It is hard but not impossible. In Jesus name. Make sure you subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, na Mungu akutende wema kwa yote. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.